Ligi yetu bado tuna mechi 10 ziko mbele. Nani kwako amekuwa mlinzi bora so far? Unaona amejaribu kuprotect vizuri, amekuwa na consistency kwa sababu pengine anaweza akaperform mechi hii vizuri na ukuja karudi tena kwawe. Nani amekuwa beki bora saizi
Rushine de Reuck. Rushine de Reuck
wa mnyama Simba?
Huyu ambaye juzi kaburuzwa au sio yule?
hiyo football.
Ameteleza tu uwanja ule umejaa matope wewe.
No, kwangu mimi Rushine beki bora kwa sababu nikiangalia kwanza ana consistency. Alafu kija kuangalia kuna mtu mwingine ambaye huwa anamkubali mno, Dickson Job. Sana, lakini Job amepata injuries, amepata yani kumekuwa na ups and down. Alafu ligi yetu ina mechi chache sana. Alafu Dickson anacheza kwenye timu nzuri zaidi, Yanga. Rushine of course amesimama imara akiokoa ile safu ambayo ya timu ambayo imeyumba. Unajua yule kabla Simba hii haijaimarika alishakuwepo. Very good improvement kwa Simba, na kwangu mimi ni beki bora. Ni beki bora.
Hata mimi nakuunga mkono.
Rushine de Reuck kwangu mimi ni beki bora so far.
Mimi kusema kweli siku moja nilimsifia, kumbe lile jina lake lilikuwa linafanana na mtu fulani.
Ex wako.
Mimi sijataja bali. Watu wakaanza
Na ulifanya uhuni mtaani.
Rushine de Reuck.
Lakini kusema ukweli yule bwana mchezaji.
Yeah, Rushine good defender, yeah.
Tuache unazi. Yaani good defender kwa sababu hafanyi makosa. Alafu ana control nzuri. Unajua mabeki type yake ukimuona huwezi kujua kama ni mtu wa shoka, lakini ni mtu wa shoka kweli kweli.
Yeah, anavyotazamika unaweza kuanza huyu line line huyu.
Yaani ukimwangalia unaona line line kakaa kibambadi bambadi, lakini we anapiga shoka, footwork yake nzuri. Hata mimi kwa hilo Edo nakubaliana na wewe kwa so far.
Yeah. Rushine
Unajua beki bora mwaka jana alikuwa Bacca, eh?
alikuwa Bacca, yeah.
Bacca bado beki mzuri sana.
Ila this season ameleta uhuni mwingi, amekaa nje vile vile kufungiwa, yeah.
Kuna wakati usela ule Unguja unaitwa.
Usela, yeah.
Unajua Unguja lazima kidogo.
Hapana, Bacca sio Unguja. Bacca alikuja na discipline nzuri, bonge la beki. Ikisha kuingia ile Simba na Yanga kwamba sisi ni Simba na Yanga, mimi ni Yanga na afu ni star, naweza nikafanya chochote. Bacca hakuwa anafanya vile kama alifanya Mbeya. Sijui kampiga mtu mguu, si haya si mambo sio alikuwa anafanya wakina Kevi, wakina Nyoso. Ukishagundua tu kwamba wewe ni mchezaji mkubwa kwenye hii timu kubwa, unaanza kupoteza discipline. Vitendo vingi vya kinizamu.
Sio wote.
Bacca sasa hivi vipepsi ni, no, wachezaji wengi vipepsi sijui nini.
Job mbona hafanyi hivyo?
Bacca hakuwa navyo wakati anautafuta ustaa.
Lakini nahisi kajirekebisha.
Wakati anapata ule ustaa hakuwa navyo hivyo vitu.
Unajua Bacca anachozidi ya mabeki wengine ni kitu gani? Siku hizi mabeki wengi sio wazuri kwenye tackling, Edo.
Bacca complete, very complete.
Kwenye tackling hamna defender anayemweza.
Ile ni tabia ya Wazanzibari. Cannavaro alikuwaje?
Ndio nasema Bacca ana sasa tofauti ya Cannavaro. Cannavaro na Bacca tofauti yao kidogo kwenye kitu gani?
Footwork.
Footwork. Bacca unajua ana uwezo kuchukua zima hapa akapiga pasi akaja unajua.
Yeah, of course.
Of course kwenye commitment Cannavaro naye ni mwanamume.
Ah, sana. Nadir.
Cannavaro alikuwa mwanamume sana. Sema Bacca zile tackling zake ni mara chache sana kufanya foul. Yaani anafanya tackling. Unajua zile niliwahi kusema siku moja historia ya John Bosco na Fred Felix Minziro.
Na skill.
Namna alivyokuwa ana train kufanya tackling. Lazima zile kapata well trained kutoka kwa mtu kama Nadir Haroub. Bonge la defender Bacca. Of course kwa msimu huu nakubaliana na wewe Rushine amekuwa bora zaidi, nakubaliana na wewe, sina shaka hiyo, sina shaka.
Tuendelee sasa.
Rushine.
Nani anaitwa?
Rushine.
Yeye aishi kule kwenye A.
Rushine, sorry. Aina na.
Haji.
Rushine Manara.
Shakukataza mambo hayo ya ujanja ujanja.